E bana, kama kawa tupo The Dress Room ambapo tumeona vitu vingi vizuri, lakini nimemwona Uncle Shamte. Hongera sana kwa kuwepo hapa. Na nini ambacho kimekufanya uweze kuwepo hapa?
Kwanza nilipokea hiyo hongera, niseme asante. Na kilichonifanya niwepo hapa, hii ni ofisi yetu ya mavazi na ushonaji.
Wakati mnaanza, wazo lilikuwaje?
Ni safari ndefu ambayo atakuja kuielezea huyu ndugu yangu hapa. Sisi wengine tumeikuta katikati. Lakini safari ndefu haswa yenye mito, milima, mabonde.
Wazo lako Madam Hilda wa The Dress Room.
Wazo lilianza tu kama unatamani kufanya biashara. Mimi nimekuwa nikifundisha wanawake na vijana biashara zaidi ya miaka 10. Nimefanya kazi, nina award mbalimbali mpaka za Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kazi hii. Lakini niliona kwamba nimefanya zaidi theory, sehemu ya practical ni bado. Nikiwa tunazungumza tatizo la ajira kwa vijana, lazima tuwe mfano wa kutengeneza ajira. Kwa hiyo tunachokiona hapa leo, hapa tuna wafanyakazi 17 ambao wanafanya kazi workshop, lakini ambao ni auxiliary tunao wafanyakazi zaidi ya 10. Kwa hiyo wafanyakazi 27 ambao wanapata riziki kutoka kwenye ofisi hii ni ajira mojawapo. Na toka tumeanza tuna mwaka mmoja na nusu. Hatukuanza hapa kusema ukweli. Na ukiwa unafanya kazi za jamii watu wanaweza kukuona maarufu, kama nilivyosema nina tuzo mpaka za Umoja wa Mataifa, lakini unaweza ukawa kipato chako kinakuwa kiko sio kizuri. Lakini unavyoamua kufanya biashara watu watajifunza, lakini pia na wewe utakuwa na kitu cha kuhudumia jamii. Jamii unaenda utasimama kwenye podium kubwa, pale kuna rais, pale kuna mawaziri, lakini utaondoka na neno asante. Ndio jamii inavyotaka, inategemea zaidi kupokea kuliko kutoa. Lakini unapofanya biashara mnagawana, yeye anapata bidhaa ama huduma na wewe unapata chochote. Kwa hiyo wazo lilikuja baada ya kuona nimefanya zaidi kazi za jamii kwenye upande wa theory, sasa ninataka kufanya kwa upande wa vitendo, nifanye nini? Nikafikiria kitu ambacho kinakuwa na eneo ambalo pia lina fursa na uhitaji mwingi. Sekta hii si kwamba ilikuwa si kwamba haifanyiki, lakini wanaofanya kama tulivyoamua kufanya masaa 24 ni wachache ama hakuna kabisa. Ndio maana tuliamua kufanya kitu cha tofauti. Na nimetembea kwenye nchi nyingi mbalimbali, nikawa naona pia fursa ya material mbalimbali kama unavyoona hizi brocade nyingi zinatolewa Nigeria na lakini pia Uturuki saizi na China pia wameanza kutengeneza ambazo zina quality. Lakini hapa Tanzania ilikuwa ukiagiza kutoka Nigeria kuleta Tanzania hakuna usafiri wa meli, ni usafiri wa ndege, ni gharama sana. Lakini ukipata kutoka Uturuki ama China at least gharama inakuwa imeshuka. Ndio maana unaweza kuona brocade ambayo ina quality kubwa, lakini sisi tunaiuza hapa. Kwa hiyo tumeexpand taratibu, yani hatukuanza hapa. Tutaendelea kushare, tutashare picha ambazo tulianza. Tulianza ili duka, nafikiri kama James yuko hapa ambaye ni fundi wetu umeme angetuambia. James alikuwa anapika chips pale ndani na si mle mle tunauza nguo kwenye frame moja iko pale pembeni ya Mlimani City wanapouza magari. Kwa hiyo unaweza kuona kutoka kwenye frame moja leo hapa tunazindua biashara kubwa, na pale chini ndani ya mwaka mmoja na nusu ni Mungu ametusaidia, tunamshukuru sana Mungu.
Hongera sana kwako Uncle Shamte. Watu wengi walitegemea leo Shamte uzinduzi wa duka mkubwa, Mama Dangote angekuwa pembeni.
Aje kufanya nini?
Mavazi quality ya design hii ya kiwango hiki cha juu, Mama Dangote kwa nini anakosaje pembeni ya Uncle Shamte?
Hatuko wote ndugu yangu, na wala hayamuhusu haya. Labda niongee kwa ufupi, na hawa wanaonisikiliza, kama mmesikia hili neno la hatuko wote, basi mlichukue hivyo hivyo la hatuko wote na mfike hapa The Dress Room muangalie kilichopo humo ndani ni nini.
Ukisema hatupo wote una maana gani?
Kwa hujai kufiwa?
Nimewahi.
Basi faika tumefiwa vile. Ndio hatupo wote mjomba, unambona maswali yako magumu?
Na ni muda gani umepita?
Wewe nakujibu hili swali mwaka wa pili na ushee ndugu yangu, kwamba hatuko wote na mama yenu. Sawa. Wanaonihitaji mimi waje hapa The Dress Room, sio kwa kupitia mgongo wake yeye, japo hata awali walikuwa watu hawanipati kupitia yeye, lakini naye alikuwa na daraja lake kaliweka. Umenielewa eh? Lakini kwa sasa daraja lile limefanyaje? Limevunjika. Ndio maana nakwambia kwamba hatuko wote, labda tueleweke.
Maisha yakoje anko peke yake?
Maisha mazuri kama hivyo unavyoniona, nguo zinanibana tu.
Kwa maana unaniambia unanenepa.
Wewe unaonaje?
Naona kuna bodi inakuja, labda ni gym mjomba.
Hapana. Ingekuwa gym ungeshaona uma triceps, ungeona biceps.
Kazi nzuri. Wakati unaendelea hapa The Dress Room, ni kitu gani ambacho mlizingatia kwanza kusema kwamba wahitaji wale wa mavazi yenye quality za juu wanayapata hapa na sio sehemu nyingine?
Ubora na kurahisisha kazi, na ndio maana tumesema mafundi tunao masaa 24. Tuna material bora zile ambazo ni quality grade 1. Umeelewa eh? Lakini ushonaji tunaanzia lisali moja, la pili unaweza ukachukua nguo yako. Yaani umekuja hapa kwetu ndani ya masaa 2 na ukaondoka na nguo baada ya vipimo. Sio kwamba italetwa, hapana, utaondoka nayo.
Madam, mtu anafikaje hapa The Dress Room kiurahisi zaidi?
Tunapatikana Mwenge, Bagamoyo Road. Hapa ni mbele ya uwanja mkubwa wa mpira wa KMC. Na sisi bahati nzuri hapa tutakuwa tunaangalia tukiwa tumekaa VIP bila kwenda uwanjani. Kwa hiyo tunapatikana hapa Mwenge. Kwa wengi wanapajua kama Mwenge na Kiete. Na Kiete Pharmacy ni biashara ya muda mrefu. Kufika na Kiete Pharmacy pembeni ndipo lilipo duka letu ambalo ni display, na workshop iko ghorofa ya pili hapa katika jengo hili hili hapa Mwenge. Kwa hiyo tuwakaribishe, lakini pia tunapatikana mitandaoni kama The Dress Room. Unaweza kutufuatilia muda wowote na kuweza kufanya oda yako. Kazi ni masaa 24 kama ambavyo tumesema. Nitakuwa mchoyo sana kama sitamshukuru ndugu yangu Uncle Shamte, kama ambavyo unasema ni mshauri mzuri sana wa biashara. He has a lot of exposure. Yuko exposed enough, anajua vitu vingi. Nilipokuwa niko China, ana watu wengi wako China, ana watu wengi wako Hong Kong, ana watu wengi. Yani kwa hiyo unaposafiri connection zake zimenisaidia sio kidogo. Lakini ni mshauri mzuri sana wa biashara. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimevikosea hapa wakati tunafanya, lakini alikuwa anashauri tutoe hiki, tuweke hiki, na nikikwama namrudia. Na hata hivi leo tumefanikisha. Kwa hiyo Uncle, mimi nakushukuru sana. Umekuwa ndugu mzuri sana na tunaendelea kukutegemea kutushauri zaidi tuweze kufika mbali. Kama niseme tu watu ambao wanaweza kumfahamu Uncle kwa juu huko, lakini ni mshauri mzuri sana, anaijua biashara. Kwa hiyo hata wale wanaompa matangazo yao wasimpe tu matangazo, wamuite wakae chini wachore michoro ya biashara. He is the best mentor in business.
Na nini haswa kiliwaunganisha? Watu wanaweza kujiuliza, Madam Hilda, Uncle Shamte pamoja, business kubwa kama hii wanakwenda kuitangaza mbele ya wanahabari. Nini kimewakutanisha hawa watu wawili?
Biashara, ana hekima ya kutosha. Kama unavyojua anafanya biashara za viwanja. Mimi ni mwekezaji mzuri kwenye ardhi. Lakini sio tu hilo, tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kama biashara, tunapata kipato. Yeye ni mfanya biashara hasa. Yaani nje, unajua sio mwongeaji, ana hekima ya kutosha. Kwa hiyo biashara ndio imetukutanisha. Kwa hiyo utafutaji huu wa maisha ndio ambao umetukutanisha, na naamini kwamba tutafanya biashara na tutafika mbali zaidi. Mimi niseme hilo.
Kuna urafiki zaidi ya biashara?
Yeah, urafiki zaidi ya biashara ni hiyo. Huwezi kutafuta na mtu pesa nyingi ama kipato kizuri ukafanya kitu kikubwa kama mjuani vizuri. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri, ila sio kimapenzi. Mume wangu yuko hapa, singependa kumtambulisha, lakini mimi ni mke wa mtu na nimeolewa, na Uncle Shamte ni our business partner. Tunashukuru sana ametuunga mkono.
Wakati unafanya ushirika wa namna ya kuiendeleza biashara kuwa kubwa na kuwafikia watu wengi kufahamu, kitu gani kimoja wanatamani wa Tanzania sasa wakifahamu kupitia The Dress Room?
Hapa kwetu kama TBC ni ukweli na uhakika. Walijua hilo tu kwamba ukisema unataka nguo kwa ajili ya msiba utaipata ndani ya muda, ukisema unataka nguo kwa ajili ya sherehe basi utaipata ndani ya muda. Umeelewa eh?
Kabla sijamaliza, tuko na mama yangu mzazi yuko hapa na dada yangu na wadogo zangu Happy, Pendo wako hapa. Pengine mama anaweza akasema neno ili tumalize. Tuko tuna sadaka kidogo kwa ajili ya watoto, na nitakuwa mchoyo sana, hii kazi isingefanikiwa kama sio wafanyakazi wetu wazuri. Nitumie tena nafasi hii kuwashukuru sana wafanyakazi wetu. Leo tuko wachache 17. Mimi matarajio yangu ni hivi vitambaa vitoke, tuweze kuwa na mafundi kote hapa wafike hata 50, tuweze kuongeza ajira, wapate kipato na sisi tuweze kuendelea kufanya vizuri sokoni. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na zaidi nimshukuru dada Zai ambaye mfanyakazi wetu wa kwanza. Alikuwa anashona na mashine yake anatuletea nguo. Hatukuwa na mashine hata moja. Leo mnaona hapa kuna mashine zaidi ya 20. Yeye alikuwa anashona na mashine yake anatuletea nguo. Kwa hiyo dada Zai ni mfano mzuri, na tunawashukuru wengine wote ambao wako hapa. Wale wageni na wale wenyeji, Mungu awabariki, tunawategemea sana ili tuweze kuendelea kufanya vizuri sokoni. Na zaidi watoto wetu ambao wako hapa, tutawapatia vifaa vidogo vya shule leo. Tutaendelea kuwahudumia kama ambavyo tumekuwa tukiwahudumia. Na zaidi nimshukuru zaidi mama kwa kufika kuja kutuunga mkono. Mungu ambariki.
Heshima yako, na ningependa kusikia neno lako kwa tukio hili kubwa la uzinduzi wa The Dress Room.
Ndio.
Awali ya yote nawashukuruni nyie wote kwa kufika mahali hapa kwa kutii mwaliko huu.
Ndio.
Mimi sina neno lolote ninaloweza kumwambia, kusema wala kumwambia mtu isipokuwa nasema Mungu asante kwa hili uliloweza kufanya katika familia yetu. Amina. Inatosha.
Mama, ningependa kusikia jina lako pia.
Mi majina yangu naitwa Pendo, ni dada wa Hilda. Kwa kweli mi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii kazi, kwa sababu haikuwa rahisi. Tumetoka mbali na hapa tulipofika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Si ni hayo machache tu jamani, karibuni Dress Room. Tuko masaa 24, kazi tunafanya mikoa yote ndani na nje ya Tanzania kama tunavyoeleza, na ni uhakika. Karibuni sana.
Watoto wa mjini wanasema winja winja nginja nginja. Umependeza, umetokea Kinigeria.
Asante sana. Nasema karibuni Dress Room. Jamani, karibuni sana. Tuna Pendo House of Designer na tuna Dress Room. Lakini Pendo House of Designer asingekuwepo kama kulikuwa hamna Dress Room. Kwa hiyo ninaendelea kuwaambia kwamba Watanzania kaeni mkao wa kuvaa kupendeza kwa bei nafuu na bila ubabaifu. Mmezoea kubabaishwa, sisi tumejipanga. Karibuni sana.
Hapa hamna mbambamba.
Hamna mbambamba, tumetoka Kilimanjaro kuja kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi 24 hours. Karibuni sana.
Maneno ya kizungu haya.
Karibuni sana jamani, tunasema Dress Room ni uhakika, Pendo House of Designer ni uhakika.
Amen.
Karibuni sana nje na ndani ya Tanzania.
Amen.
Bado tunaendelea kutembeza safari. Hatusishii hapa jamani, hatuwezi kujikusanya hapa, tunatembea.
Amen.
Mwanza tunakuja, Dodoma tunakuja, Arusha kaeni mkao wa kula, Kilimanjaro ni nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tumejipanga ipasavyo.
Amen. Amen.
Kaeni mkao wa kula. Karibuni sana.
Umenyosha.